Wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma'ashara almuslimin, baada ya kurejesha shukrani kwa Mola Subhana alladhi ja'alana min almuslimin, Mola alotujalia tukawa ni miongoni mwa Waislamu, na vile vile tukimtakia rahma na amani mkombozi wa umma, mshafaia umma, ambayo nayo si mwingine ni Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Leo tumependa tuzungumze maziyatu ahli albayt almustafa sallallahu wasallama wa baraka alayhi, daraja na cheo walionayo ahli albayt almustafa. Ahli albayt ni masharifu, na masharifu ni watu ambayo ni nasaba, wanafungamana na nasaba kinasaba na Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Pamoja kwamba hawa ni watu wakubwa, wanafaa waelezwe na mtu mkubwa, sio watu kama sisi. Na sijui niseme nini, watu ambayo kama tulivyoambiwa na moja katika shuara walomsifu Sayyidi Ali Zain al-Abidin kutueleza mazia ya ahli albayt, akatuambia hubbuhum dinu wa bughdhuhum kufrun. Kule kuwapenda ahli albayt dinu, ndio dini yenyewe, wa bughdhuhum, na kuwachukia ahli albayt masharifu, bimaana kufrun, ni ukafiri. Ndo hata ule mmoja akasema, ana la astati'u an amdaha qauman kana Jibrilu khadiman li abihim. Asema ana la astati'u, mimi siwezi, an amdaha qauman, ni wasifu watu. Kana Jibrilu, alikuwa Jibril khadiman li abihim, ni mtumishi wa baba yao, ni mtumishi wa babu yao. Bimaana watu kama hawa ambayo leo tumeamua kuwazungumza ni watu ambao kwamba Jibril, ambao kwamba ndio raisul malaika, Jibril ambao kwamba ndio aminul wahyi, kana khadiman li abihim, alikuwa ni mtumishi wa baba yao, wa babu yao Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Yani bimaana Mtume Muhammad, Sayyiduna Jibril alikuwa akimtumikia, na masharifu wametokamana na mtume ambayo Jibril mwenyewe alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Hatujui tuseme nini, watu ambayo Allah ndani ya Al-Qur'anul Karim, ndani ya Suratul Ahzab akawatakasa akasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Hawa ni watu ambayo Allah amewatahirisha kutokamana na uchafu, bimaana sharifu yoyote Mwenyezi Mungu amemtahirisha. Ndo hata katika athar iwe sahihi iwe dhaifu, la yamutuna illa ala tauba, masharifu hawafi isipokuwa kwenye toba. Bimaana sharifu yoyote hawezi kufa na maasia, lazima awe ni mwenye kuregesha tauba ndiyo aweze kufa. Hawa watu ni watu ambayo wana daraja. Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi katika hadithi yake ambayo ni mashhur lada kulli muslimin, yajulikana na kila Muislamu.
Akatuletea tashbihi ya ajabu, akatuambia mathalu ahli baiti fikum kasafinati nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Asema mathalu ahli baiti fikum, mfano wa ahli baiti bimaana masharifu kwenu nyinyi umma wangu, kasafinati nuhin, ni kama jahazi ya Nabii Allahi Nuh alayhi salam. Man rakibaha naja, yoyote mwenye kupanda safina kama ile, jahazi kama ile, ataokoka, ataegesha salama. Wa man takhallafa anha, na yoyote mwenye kuikhalifu, bimaana akabakia nyuma akawa hakupanda kwenye safina kama ile, gharika, atakwenda kughariki. Sasa angalia tashbihi alotupatia Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi kutuambia mathalu ahli baiti fikum kasafinati nuhin, kwamba mfano wa ahli baiti kwenu nyinyi ahli baiti zangu masharifu ni kama jahazi ya Nabii Allahi Nuh. Kwa ufupi tu, Nabii Allahi Nuh alayhi salam, ulama wanasema ndiyo atwalul anbiyai umra, katika manabii hakuna nabii aliyokuwa na umri mrefu kama Nabii Allahi Nuh alayhi salam. Alifanya da'wa kwa muda mrefu sana, na kila asalibu da'wa alitumia Nabii Allahi Nuh alayhi salam, uslub, mbinu za kidawa. Lakini watu wake walikuwa ni watu wenye vichwa vigumu, hawakukubali da'wa kama ile, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya suratu Hud, akatuambia wama amana ma'ahu illa qalilun, hakuamini pamoja na Nabii Allahi Nuh isipokuwa watu wachache sana. Sasa alipokuwa ametumia asalibu da'wa zote, akaona watu wake hawataki da'wa, pale pale akaamua kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma Suratul Qamar, Nabii Allahi Nuh akasema, au Allah anatuambia kupitia Nabii Allahi, ulimi wa Nabii Allahi Nuh, fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, akamwambia au akamwomba Mola wake, anni maghlubun, ya Rabbi, mimi nimeshindwa, nimeemewa na hawa watu hawataki da'wa, fantasir, leta nusra yako ya Rabb. Basi Allah akamwambia, wewe tengeza jahazi, tengeza safina, kila aliyokuamini mtie kwenye safina kama ile, na wengine waliobakia tuachie sisi. Ndo unaposoma sura kama hii, Suratul Qamar, Nabii Allah Nuh akatengeneza jahazi, akawatia wale watu waliokwenda kukubali dawa yake na wanyama wengine ambao kwamba wako. Kisha Allah akaamua sasa kuwagharikisha wale waliobakia. Akatuambia ndani ya Suratu Qamar au Suratul Qamar, akatuambia fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Allah anasema akaamua kuwagharikisha watu kama wale, akatuambia fafatahna, tukaifungua abwaba samai, milango ya mbingu yote tukazifungua. Kwa kitu gani? Bimai munhamir, kwa maji mengi sana. Na unaporudi katika tafsiri ya al-Imam al-Baghawi inayoitwa Maalimu Tanzil, hii bimai munhamir, kwamba ni maji mengi, maana yake ni kwa ni mvua iliyoweza kunyesha kwa muda siku 40, lailan wa naharan, inanyesha usiku na mchana pia inanyesha. Subhanallah. Kisha Allah hakukoma hapo, akasema wafajarna al-ardha, na tukaitumbua ardhi, bimaana ardhi pia tukaitoa maji. Kisha akasema faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji ya mbingu Na maji ya ardhi, anasema zikawa ni zenye kukutana kwa sababu ya kugharikishwa watu wa Nabii Allah Nuh waliokwenda kukataa dawa yake. Lakini msikilize Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wahamalnahu, na tukambeba yeye Nuh, ala dhati alwahin, kupitia vitu vyenye mbao, wadusirim, na kupitia vitu vyenye mismari, na vitu vinavyotengenezwa na mismari na mbao ni nyingi, kama mlango na dirisha na vingine. Lakini Allah akatuambia tajri, kwamba yapita, ikaonyesha kwamba ni chombo maalum, kwa sababu mlango unapoweka kwenye maji haipiti, haitembei, bimaana hata dirisha ni hivyo hivyo. Ikaonyesha kwamba ni chombo maalum kama safina na dau yaweza kutembea kwenye maji. Akasema yeye na wafuasi wake tukawaokoa, lakini wale waliokataa dawa Mwenyezi Mungu akawagharikisha. Sasa ndo tashbihi ya Mtume Muhammad, mathalu ahlu baiti fikum kasafinati nuhin man rakibaha, yoyote mwenye kupanda safina kama ile atakwenda naja, ataokoka, ataegesha salama. Wa man takhallafa anha, na mwenye kubakia nyuma, gharika, atakwenda kughariki na atakwenda kuangamia. Sasa sisi tunapoishi, ndugu zangu na masharifu, mfano wao ni kama jahazi ya Nabii Allah Nuh. Tukiwapenda tutasalimika, na tukiwachukia sisi tutakwenda kufeli. Na al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah ana maneno mazuri sana kuhusu ahli albayt, akasema alu nabiyyi dhari'ati wa humu ilayhi wasilati arju bihim u'ta gadan biyadi al-yamini sahifati. Anasema alu nabii bimaana masharifu, alu nabi dhari'ati, wao ndo ngao yangu, wao ndio watanihami kesho siku ya kiyama khasa. Wahumu ilaihi wasilati, na wao kwa Mtume Muhammad ndio wasila wangu. Bimaana ahli albaiti ndio watanifikisha kesho kwa Mtume salama. Lakini haiwezekani wewe una chuki na masharifu, kisha kesho siku ya kiyama masharifu kama wale wakuchukua wewe wakufikishe kwa Mtume Muhammad sallallahu wasallama wa baraka alayhi. Asema arju bihim, natarajia kuwapitia watu kama hawa, kwa sababu yao u'ta ghadan, nitapewa kesho siku ya kiyama kitabu changu, biyadi yamini, kwa mkono wangu wa kulia, sahifati, magombo yangu, makaratasi zangu, kitabu changu. Natarajia kwa sababu ya masharifu kitabu changu nitapewa kwa mkono wa kulia. Allahumma ja'alna minhum. Na hakuna wenye fadhila wale kuliko wale ambao kesho siku ya kiyama waje na Mwenyezi Mungu awapatie kitabu chao kwa mkono wa kulia. Ndio utaona ukisoma suratul Haq wa Haqa, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Mola anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambayo kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu, atanena ha umqra'u kitabia, jamani njoni musome kitabu changu, kwa sababu ndani ya kitabu chake ameona mazuri. Na hii ndo kaida hata katika hii ulimwengu ndo kaida. Ikiwa mtoto amefaulu katika mtihani wake, iwe ni madrasa iwe ni shule, ameona shahada yake ameandikiwa mumtaz au jayyidun jiddan au jayyid, ataonyesha wenzake ambao kwamba wako pamoja na yeye. Lakini ikiwa amepata makbul hawezi kuonyesha. Kwa nini? Kwa sababu kwenye shahada yake mambo si mazuri. Sasa yule ambao atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema, njooni jamaa musome kitabu changu. Kwa nini? Kwa sababu amepewa kitabu kwa mkono wa kulia na ndani ya kitabu chake kuna mazuri.
Akasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa na hakika nitakutana na hisabu yangu. Mola akaeleza kwamba ana maisha mazuri ya hayo hatutaki kueleza, ni marefu, lakini kinyume chake angalia, wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule ambao atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema laiti singelipewa kitabu changu. Ya laitaha kanat alqadhiya, natamani ile kifo niliyokufa duniani, natamani lau singefufuliwa, ningebakishwa hapo hapo ndani ya kaburi. Subhana Malik al-Qudus. Haya ni marefu, lakini al-Imam Ash-Shafi anasema arju bihim uta ghadan biyadi al-yamini sahifati, natarajia kupitia masharifu kesho kitabu changu nitapewa kwa mkono wa kulia. Ndugu zangu, moja katika ulama akiitwa Yahya ibn al-Arab au Muhiddin ibn al-Arab anasema fama talaba al-mab'uthu ajran ala al-huda bitablighihi illa al-mawaddata fil qurba. Asema fama talaba al-mab'uthu, hakutaka huyu alotumilizwa kwetu sisi ambao ni mtumi, ajaran, malipo, ala al-huda, juu ya uongofu. Leo sisi aliotuletea Uislamu ni Mtume Muhammad. Alladhi allamana ma huwa alislamu huwa Rasulullah. Alladhi allamana kayfa nasumu huwa Rasulullah. Alladhi allamana kayfa nuzakki huwa Rasulullah. Alladhi allamana kayfa nahujju huwa Rasulullah. Alladhi allamana kayfa naishu ma'a aljiwar huwa Rasulullah. Alladhi allamana ma huwa huququl walidain huwa Rasulullah. Aliyotufundisha haya yote ni Mtume Muhammad. Mtume ametuletea Uislamu, Mtume akatuletea hidaya, Mtume akatutoa kwenye maovu akatupeleka katika mazuri. Lakini Muhiddin ibn al-Arabi anasema fama talaba al-mab'uth, hakutaka wala hakuzengea huyu aliotumilizwa kwetu sisi ambao ni mtumi, ajaran, malipo. Mtume hakusema mimi ndio nimewaletea Uislamu, inatakikana nyinyi munilipe. Hakusema mimi ndio nimewafundisha swala, nilipeni. Hakusema mimi ndio nimewaletea nuru kama hii, nilipeni. Illa almawaddata fil qurba, illa kitu alichotaka mtumi. Hakusema mimi nataka kulipwa, lakini akasema nyinyi wapendeni masharifu, nyinyi pendeni ahlul bait al-Mustafa, nyinyi pendeni wapendeni wale watu ambao wanahusiana na mimi. Hichi ndo kitu ambayo mtume ametaka kwetu sisi kwa ushahidi wa aya, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Waambie Muhammad, watu kama hawa, la as'alukum ajra, siwaulizi malipo aina yoyote. Imekuja kwa annakratu bighairi almaqsuda, siwaulizi chochote malipo aina yoyote. Nimewaletea Uislamu, nimewaletea swala, nimewaletea hija, nimewaletea zaka. La as'alukum alayhi ajra, siwaulizi chochote kuhusu ni kile ambacho mimi nimewaletea, illa almawaddata, isipokuwa mapenzi, fil qurba, katika wale watu ambao wanahusiana na mimi na wako karibu na mimi. Hichi ndo kitu ambacho mimi nitawauliza. Lakini angalieni leo ndugu zangu, awe mimi awe mwingine, namna masharifu leo wanavyopigwa vita, bimaana ahli albayt almustafa. Kuna wengine wanakuambia hawa si chochote si lolote, waliyadhu billah. Kuna mwingine akwambia hawa hata si masharifu, ni watu tu waliotoka sehemu za Komoro wamekuja huku kwetu wakadai ni masharifu, lakini hawa si masharifu. Kisha na sisi twadai kwamba twampenda Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Al-Imam Shafi anatuambia yusalla ala al-mab'uth min ali Hashim wa yughza banuhu inna dhala ajibu la in kana dhanbi hubbu ali Muhammadin fadhalika adh-dhanbu lastu anhu atubu. Anasema yusalla, asaliwa leo, ala almabuthi, juu ya yule aliyotumilizwa kwetu sisi ambao ni Mtume Muhammad, min ali Hashim, kutokamana na ali Hashim anakusudiwa Mtume Muhammad. Kila mmoja leo anamswalia Mtume Muhammad.
Mpaka wale ambayo hatuwezi kutumia lugha kama hiyo, lakini wanaopinga vikao vya maulidi na nini, hata hao wanamswalia Mtume Muhammad, hasa ndani ya swala lazima wasome salatul Ibrahimia ambayo ndani yake kuna swala ya Mtume Muhammad. Asema yusalla ala almabuthi, leo anaswaliwa Mtume Muhammad, lakini cha ajabu wayughza banuhu, na watoto wake wanapigwa vita. Inna dha la ajibu, na hilo ni jambo la ajabu. Iwaje huku amswalia Mtume, lakini ukifika kwa masharifu unawapinga, unawapiga vita. Hili ni jambo la ajabu, kwa sababu haiwezekani wewe wapenda mti lakini matunda wa mti kama ule huna haja nayo, haiwezekani. Hata Waarabu wanakuambia almu'minu idha ahabba shakhsan ahabba kalba. Mu'min anapompenda mtu fulani, mu'min, sifa ya muumini, anapompenda mtu fulani ahabba kalba, hata jibwa ya yule mtu yuko tayari kupenda jibwa kama ile. Kwa nini yuko tayari? Kwa sababu ampenda mwenye jibwa. Madamu anampenda mwenye jibwa, lazima atampenda mwenye jibwa kama yule, kwa sababu jibwa kama yule ni jibwa wa rafiki yake, lazima atakwenda tu kuipenda. Lakini leo sisi twamsalia Mtume Muhammad, baadhi yetu kama nilivyosema, awe mimi au mwingine, leo sisi twapiga vita masharifu na twapiga vita na kuwatukana. Kisha akasema la in kana dhambi hubbu ali Muhammadin fadhalika dhanbu lastu anhu atubu. Asema ikiwa dhambi yangu leo, kosa langu ni kuwapenda masharifu, basi Alimamu Shafi, haya maneno si yangu wala si ya mtu mwingine, ni Alimamu Shafi sahibu almadhhab, asema ikiwa kosa langu ni kuwapenda masharifu, nitaambiwa wewe ni mujrim kwa sababu umewapenda masharifu. Fadhalika dhambu lastu anhu atubu, anasema hiyo dhambi nitakufa nayo, sitoregesha toba kwa sababu ya dhambi kama ile. Dhambi yenyewe ikiwa mtu atadai ukiwapenda masharifu kwamba wewe utaambiwa wewe ni mujrim au wewe ni muovu. Ndugu zangu, nimalize na moja katika maneno vile vile na ulama ya ulama, asema qila tashqa bihubbi ali nabii faqultu hadha kalamu ghawin shaqi faza kalbun bihubbi ashabi kahfin fakaifa ashqa bihubbi ali nabi. Asema qila, kutanenwa leo, kutazungumzwa leo, tashqa, wewe utakuwa muovu, bihubbi ali nabii, unapowapenda ahli nabi masharifu utakuwa muovu, au sishikana na watu hawa, hawa watu ni waovu. Utaambiwa maneno kama hayo leo. Huyo shekhe akasema faqultu, nikanena, hadha kalamu ghawin shaqi, haya ni maneno ya yule mpotevu, haya ni maneno ya yule muovu. Mwema hawezi kusema kwamba wewe ukiwapenda masharifu kwamba wewe utakuwa muovu kwa sababu ya kuwapenda masharifu. Akatupatia tashbihi, ikiwa kweli sisi tuna insafi tutaelewa. Akasema faza kalbun, amenali saada jibwa, bihubbi ashabi kahfin, kwa sababu ya kuwapenda tu ashabil kahf. Ashabul kahf ni wale watu ambayo Allah ametueleza ndani ya suratul Kahf, ambayo leo ilikuwa ni sunna kubwa mimi na wewe tuisome sura kama hiyo. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kuna jibwa aliwapenda watu kama hawa walipokuwa wale ashabul kahf wakiishi katika mujtama ambao watu walikuwa wakiabudu masanamu. Mfalme kama yule aliyokuwa wakati kama ule akiitwa Dakianus alikuwa akiabudiwa, lakini ashabul kahf innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, wakasimama mbele ya ule mfalme wakasema, faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi, mola wetu ni yule mola wa mbingu saba na ardhi saba. Wakakataa kuabudu masanamu, wakakataa kumwabudu mfalme kama yule anaitwa Dakianusi. Ibidi watu wakaamua wauawe watu kama wale, wakasema wacha na sisi tutoroke tuende kwenye sehemu zenye mapango, Kule tuishi kule, lakini tusikae na watu kama hawa ili sisi tusiuawe. Wakakataa kuabudu masanamu. Sasa ulama wanasema kuna jibwa mmoja aliwafuata watu kama wale walipokuwa wanatoroka wanakwenda kwenye pango. Jibwa kama yule akawafuata Ashabul Kahf, wakasema huyu jibwa atatoa siri zetu huyu, kwa sababu lau ataona kitu kibaya atapiga makelele sasa hivi tutaonekana sisi. Wakaamua kumfukuza yule jibwa. Jibwa kila akifukuzwa anarudi, kila akifukuzwa anarudi, kila akifukuzwa anarudi, kama anavyosema Ibnu Abbas, haya maneno si yangu. Mpaka yule jibwa ikafika daraja akatamka, akawaambia, ya ahbab Allah, madha turiduna minni namu hatta ahrusakum, enyi vipenzi wa Mwenyezi Mungu, madha turiduna minni, nyinyi mwataka nini kwangu mimi? Mbona mwanifukuza kila wakati? Namu, nyinyi laleni, hata ahrusakum, mpaka mimi niwalinde. Alomtamsha jibwa kama yule, alladhi antaqa kulla shay'in, yule alotamsha kila kitu, alonitamsha mimi akakutamsha wewe na akamtamsha mwingine. Akamwambia, jamaa, mwataka nini kwangu mimi? Mbona mwanifukuza? Nyinyi laleni, mimi ndo nitawalinda. Basi Ashabul Kahf waliposikia hivyo, ibidi wamwache yule jibwa, akaingia na wao katika pango kama ile. Sasa ulama wanasema, na ndo uhakika hata kwenye Qur'ani, jibwa kama huyu baada ya kuwafuata watu wema, kesho siku ya Kiyama ataingia peponi. Bal ulama wanasema kuna wanyama 10 kesho siku ya Kiyama, wengine wote wataambiwa kunu turaba, kweni mchanga, lakini wanyama 10 watakuwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na moja katika wanyama ni huyu jibwa. Kwa nini? Kwa sababu amewapenda watu wema. Sikiliza ile idhafa alomtaja nayo Allah jibwa kama huyu ndani ya Suratul Kahf, akasema wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, akasema wakalbuhum, na jibwa wao. Angesema tu wakalbun, jibwa tu, lakini angalia idhafa ya tashrif, wakalbuhum, jibwa wao, bimaana daraja waliokuwa nayo wale Ashabul Kahf, hata huyu jibwa wao akona daraja ya Ashabul Kahf, kwa sababu jibwa kama huyu ametegemezwa kwa Ashabul Kahf. Wa kalbuhum, na jibwa wao. Kwa nini amekuwa ni jibwa wao? Amewapenda watu kama wale, kisha akawafuata watu kama wale, ikawa kesho siku ya Kiyama huyu jibwa anaingia peponi. Kisha shekhe akasema, fakaifa ashqa bihubbi ali nabii, vipi mimi nitakuwa muovu kwa sababu ya kuwapenda ahli nabii, masharifu bimaana. Angalieni daraja ya jibwa, sote tuwajua ni katika zile najisi ambayo ni nzito, lakini hayawani akawapenda watu wema, akanali saada kwa sababu ya kuwapenda watu wema. Je, mimi kwanza ni binadamu mimi, walaqad karramna bani adama, mimi ni katika wale nilokirimiwa, nikawapenda watu waliotokamana na Mtume Muhammad. Sisi umma.